Ni saa 3 dakika 2 sekunde za kuhesabu saa za Afrika Mashariki, na natumai asubuhi yako inakwenda vyema msikilizaji. Karibu kwenye Mwanga wa Chichi Radio. Mimi siku zote nakwenda kwa jina Talam Collins. Tunaanza na taarifa kwamba Rais William Ruto amewaonya vikali wanaofadhili mapigano katika eneo la Sondu mpakani mwa kaunti ya Kericho na vile vile kaunti ya Kisumu. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu hapo jana, amesema kwamba mapigano kati ya jamii mbili hasimu ni suala ambalo sharti likomeshwe mara moja.
Kuna watu wanaturudisha nyuma na kuleta vita kati ya jamii na kati ya majirani. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki vile tumewakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtema kuni.
Rais ambaye yuko Nyanza kwa ziara ya siku 4 kuanzia jana Ijumaa amemtaka waziri wa usalama na masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki kuhakikisha kwamba wafadhili hao wanakamatwa kwa kusababisha mauaji katika maeneo ya Sondu.
Nimemwambia Profesa Kindiki ahakikishe ya kwamba kila mtu ambaye alisababisha mwananchi akapotesha maisha yake lazima akamatwe na lazima apelekwe jela, kwa sababu kuua mwananchi mwenzako ni mambo ambayo haikubaliki. Wanaweza kwenda hiyo safari ya tatu ile ya kwenda huko, lakini watapitia kotini kwanza.
Aidha, viongozi wa kaunti ya Kericho wakiongozwa na gavana Eric Mutai almaarufu Equalizer na seneta Aaron Cheruiyot wamewahimiza wakazi kuwa watulivu, serikali ikiwakabili magaidi katika eneo hilo.
How many boundaries do we share with the people of Kisumu? Tuko nao hapa Kipsitet, tuko nao kule chini Kapsoro, tuko nao mpaka Muhoroni. Kwa nini watu wapigane? Why is it only that is Sondu that kuna flare up of violence? It's not that we are bad people. Sisi tunajua kuishi na majirani wetu vizuri, lakini kuna wakora ambao wanawachiliwa na security system in Sondu has failed this country. So Professor Kindiki, kabla hata ya kuanza kazi ingine yoyote, deal first with your security people.
Na msikilizaji, tukitoka kaunti ama tukitoka maeneo ya Nyanza moja kwa moja tunazama hadi kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo mwanaume mmoja anazuiliwa katika kituo cha polisi ya Kapsowar, kaunti ndogo ya Marakwet Magharibi, kaunti ya Elgeyo Marakwet baada ya kudaiwa kumuua kwa kumpiga ama kwa kumpiga kutumia mishale kijana wake anayetambuliwa kwa majina Samson Kiplagat katika eneo la Kapsaina. Kulingana na chifu wa eneo hilo Albert Lang'ata, alipata ripoti kutoka kwa mzee wa mitaa wa eneo hilo John Chemitai kuhusiana na kisa hicho, ambapo alipiga ripoti kwa maafisa wa polisi wa Kapcherop walipofika katika eneo la tukio na kupata tayari kijana huyo alikuwa amepoteza maisha yake. Lang'at vilevile amesema kwamba baada ya mwanaume huyo kutenda kitendo hicho alijisalimisha katika kituo cha polisi. Kulingana na chifu, amesema kwamba hajabainika wazi ni kwa nini mwanaume huyo alitekeleza kitendo hicho, huku akitoa wito kwa wakazi kutochukua sheria mikononi mwao. Hata hivyo, mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika hifadhi ya kuhifadhi maiti ya hospitali ya rufaa ya mjini kule Iten.
Tuliweza kupokea hii mwaka
Hapa msikilizaji, ni mwanga wa